Salam alaikum, karibuni sana. Leo tutengeneze bajia, vegetables bajia. Tutachanganya viazi, carrot na cabbage, then tutaweka viungo kama kuzubara ama coriander powder, na tunachanganyisha na hiyo nyama, tuchanganyishe na kaunga na mayai, na tuweke black pepper na tuweke maji. Maggi ni kama ina Royco cube yani ya Kenya, ndio Maggi ya huku. Then kwa huo mchanganyiko tuchanganyishe zikuwe laini, then tutengeneze vibajia za vegetables. Guys, msisahau sahii tuko msimu wa Ramadhan na kuna dania tumeweka. Sahii tuko msimu wa Ramadhan na vyakula zenye tunakulanga huku Arabuni ni chakula tofauti na zenye tumezoea nyumbani kwetu. Kwa hivyo vyakula nyingi zenye tunakula huku zimejaa glucose. Yaani kuanzia leo siku ya kwanza ya Ramadhani mpaka tumalize Ramadhani, yaani tunakuwa tumejaza glucose nyingi kwa mwili. Alafu hiyo glucose utaitoaje? Kuna wale watu wako diabetes na hawajui. Kuna wale wako type 2, kuna mwenye ako hata type 1 na hajui. Unajua ni heri mwenye anajua juu anajua kukujicontrol, lakini kuna mwenye hajui. Kuna wale wako kwa warning. Kama venye nawambianga mimi nilipatiwa warning ya miezi 3 nikaambiwa na daktari nimebakisha 1 point sijui wapi nipate ugonjwa wa sukari. So nisipo change diet hakuna sababu yenye itanifanya nisipate ugonjwa wa sukari. Na hapo ndio nikakuja nikaanza diet na nikafunguka, nikaanza kuelimisha watu especially makadama wenzangu, na watu wengi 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 walifunguka, wakakuja inbox wakaniambia wako na hiyo shida, wengi wakaniambia wako na ugonjwa, na wengi wakaniambia walifaulu ku manage diet mpaka zile ile nini namba ikakuja normal na wakaepukana na magonjwa ya sukari. Kwa hivyo hii ni njia rahisi ya kutengeneza vibajia zako za vegetables, ndio usikule ngano nyingi, upate kangano ni kadogo, alafu vegetables ndio nyingi. Ngano tulieka kidogo kabisa, yani hivyo venye unaona kadogo hako tu ndio tulieka. Imagine, sasa ukikula kama hako hata iwezi ikafanya kitu, yani juu itenda, yani zile vegetables ziko sawa zikiingia kwa mwili ukichanganya. Guys, mkumbuke hii kuchoka yote tunachoka huku na Ramadhani isikuache na ugonjwa. Na unajua Ramadhani inakuanga ni mwezi wa kuponya watu na magonjwa, so itategemea venye utakula. Tujaribu kukula zile vitu healthy na zile vitu zitatupatia faida. Tusiweke glucose nyingi kwa mwili alafu Ramadhani ikiisha itatuletea shida. So take care, angalia chakula yenye unakula ndio kuwe safe. Sawa? Juu pia kuna madada zetu wenye wafungi na wanakula the same venye tunakula, tunakula daku na wao, tunakula saun na wao, na bado wakiamka wanakula, lunch time wanakula, tukifuturu wanafuturu, tukikula saun wanakula. Niambie sukari watapeleka wapi? Glucose mtapeleka wapi? Na hizi vitu zote tunakula huku Uarabuni ni glucose. Angalia ile kitu unakula. Angalia health yako, usitoke Uarabuni na magonjwa. Ndio maana niliwaambia nitakuwa nawaletea, insha Allah Mwenyezi Mungu akiniwezesha, nitakuwa nawaletea namna unaweza ukacontrol sukari yako na hizo vitu ziko hapo hapo kwa nyumba kwa Waiguru. Ndio Ramadhani ikiisha pia iishe na ituache tukiwa healthy. Isiishe unone, uongeze kilo kwa mafuta, uanze kushindwa mpaka na kupumua, uanze kushindwa mpaka na kutembea, kazi zako zikushinde juu ya kuongeza weight. Kama mimi nanonanga sana mwezi wa Ramadhani, yani ninanonanga kupitia kiasi na ni juu ya sukari nyingi na tamtamu nyingi. So unapata by Ramadhani ishe nimeongeza kilo. So hizo kilo baadaye zinakuwa ni shida, unaona? Kwa hivyo kama unataka kumaintain na ile weight yako, angalia zile vitu unakula. Kama unataka kumaintain tu na ukiwa healthy, epukana na glucose zenye hazitakusaidia, zitaenda kulala kwa mwili yako. Epukana na kukula maglucose nyingi. Angalia diet yako. Hizo ni vibajia, unaweza ukapika vizuri vibajia kama hizo za vegetable Ukakuwa na ukakuwa healthy. Usisahau kila siku kuangalianga nini nimepost, kwa sababu inaweza ikakufaa sana huu msimu wa Ramadhani. Na nawatakia Ramadhani karimu, saumu makubur Waislamu wote na wenzetu wa Kristo, karibuni tuendelee kukula futari na msisahau kusubscribe.